Na hiyo sign nilipata kwa barabara, hiyo sign hapo. Give way sign na stop. Hizo mbili. Hiyo sign ukipata kwa barabara inamaanisha aje? Zimewekwa zikiwa mbili at the same point. Give way iko chini na stop iko juu. So ni vizuri kama unasomea driving, ukuwe una understand kwa barabara vitu kama hizo, sababu ni muhimu. Usipozingatia vitu kama hizo, inaleta mambo ingine hata haieleweki, sababu signs ni muhimu. Signs ni muhimu. Na ukiwa unafuatilia signs, huwezi fanya makosa ya kitu barabarani, hapana. Kama ni bumps, unaona kuna bumps ahead inakuonyesha. Huwezi fanya makosa. Sababu kuna hizo signs unapaswa ufuate. Kuna hii ya ukiona hii hazard demarcation, unapaswa unakuwa unajua sign ya nini ya hazard demarcation. Kuna signs ya turn left, turn right, eh? Successive bend to the right, successive bend to the left, eh? Hii stop ikiwa na hiyo give way signs, unapaswa ni vizuri kuwa unajua kwa barabara. Make sure ukipita kila kitu umeona, umejua ni ya kazi gani as a driver, as a driver. Na usisahau kusubscribe kwa hii channel, ndio maana uweze kunisupport. So guys, be sure ama be keenly ukiona signs. And be keenly ukiona signs, sababu signs ni kitu muhimu sana. Mimi nikitembeanga naangalianga signs. Angalia sign ya nini? Alafu nakuja nawaonyesha live on camera, nakuja nawaonyesha, ndio maana nataka watu wajue driving. Wajue driving, sababu driving ni kitu mzuri sana. Enjoyable, una enjoy kuendesha gari. Eh? Bora tuko makini.
Demarcation, Demarcation hiyo.
Unaona venye ziko mbili? Stop na give way.
Alafu
Alafu iko hapo mbele. Tena hiyo ni ya nini hapo? Hapo mbele ni ya nini? Sio comment. Hapo chini. Comment, subscribe.